Hali gani mpenzi msikilizaji, tuendelee na sehemu ya 9 ya riwaya yetu ya Komando Jasusi. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo yule Abong'o bin Aisha anawaambia wenzake kwamba vijana wanapenda sana kujisahau, anaweza akawa amedakwa na mabinti tu. Abong'o aliongea kwa sauti yake ikiashiria dhihaka fulani hivi. Hakuna aliyemjibu. Kwa hiyo mnahisi amehujumiwa kivipi sasa, wakati tunajua sisi tu kuhusu yeye? Abong'o aliongea tena. Tuache hayo. Vijana wangu wamefuatilia na wamegundua alipelekwa Kisimayu. Zenge alisema, lakini alikatishwa na Abong'o. Wamefuatilia kwa njia gani? Na kama waliweza kumfuatilia kwa nini hawakumuokoa? Fredo na Zenge wa Zenge walitazamana. Tafadhali usitutie shaka juu ya utendaji wa kazi yako. Kamanda, unajua wazi namna tunafanya kazi. Je, kama ajikamatisha mwenyewe, huoni wangemuokoa ni kuharibu mipango yake? Fredo Obia aliongea kwa kuudhika. Abong'o alichekesha kwa kebehi kama malaya aliyeona noti. Sina maana hiyo, kwa sababu kama walimuona na walitoa taarifa kuwa katekwa, ni wazi wangelimsaidia. Abong'o alirekebisha kauli yake. Ni vipi kama mtoa taarifa ni miongoni mwa watekaji? Zenge alihoji huku akimtizama kwa makini, tena kwa macho makali kweli kweli. Abong'o alitazama pembeni kisha akaichekesha tena. Yule kijana wetu sote, ni lazima tuelekezane vizuri bila kuwa na shaka miongoni mwetu jamani. Abong'o alijitetea kwa mara nyingine. Tuachane na hayo. Kikubwa kuanzia sasa tuna jukumu la kufuatilia habari zote zinazomhusu Obi. Ipo mitandao maalum ya kisayansi ambayo tunaweza kufuatilia mienendo ya msafara yote ndani ya Somalia. Msafara utakaotilia shaka utafuatiliwa zaidi. Zenge aliwaambia wenzake. Mitambo gani unaiongelea? Abong'o alioji. Tunazo ndege zisizo na rubani, zitaruka anga la Somalia siku zote hadi Obi apatikane. Zenge alijibu. Abong'o alitikisa kichwa na kusema, Tanzania mpo mbali sana kwa kazi hizi ese. Ni kawaida hiyo kamanda. Zenge alijibu kisha aliendelea. Sio vibaya tukianza maandalizi sasa, na ofisi hii itakuwa maalum kwa kazi hiyo. Nitaita timu yangu kutoka makao makuu kwa kazi hiyo. Kwa sasa endeleeni na taratibu. Mimi naomba nishughulike na jambo fulani, kisha nitakuja. Abong'o alisema huku akinyanyuka. Zenge alimtizama kwa sekunde kadhaa kisha akamwambia, kazi iliyotuweka hapa sote ni hii. Tumeacha shughuli nyingine, si vyema tukiwa na safari zisizo na ulazima tena ndani ya nchi za watu. Zenge alimwambia Abong'o, sijazeeka jamani, mengine ni fikra zenu tu. Abong'o alisema huku akitabasamu. Usitaki kuniambia umeshadaka kitoweo cha Kizaramo? Fredu alitania. Kazi na dawa jamani. Naja kabla mjamaliza kufunga mitambo. Naombeni niweke sawa mwili wangu. Abong'o aliwaambia wenzake huku akicheka. Unamkumbuka Mayaula Mayoni? Zenge alimuuliza Abong'o. Abong'o aligeuka na kujibu. Yule alichezea Yanga kisha akaja kuwa mwanamuziki wa TPOK Jazz. Ndiye huyo. Kafanya nini tena Mayaula Mayoni? Mayaula aliuzoea mji vibaya. Akapata pesa akaona aishi Magomeni. Wadada wazuri wapo, wala pesa pia wapo. Usitaki kuniambia alifilisiwa na mashangingi ya Magomeni? Alifilisiwa na aliuza hadi chupi yake. Mwisho alichangiwa nauli ese. Unamkumbuka Defao? Zenge alioji tena, na wakati huu Fredu Obia naye alinyanyua uso wake na kumtizama Zenge wa Zenge. Usitaki kuniambia naye alifilisiwa bwana? Abong'o alioji huku akiwa makini kujua kisa cha Defao. Mwanamuziki wa Kongo. Huyu aliliwa pesa zote za tamasha. Aliibiwa pia na wadada wa Dar es Salaam. Naye alichangiwa? Fredu alihoji. Yeye hakuchangiwa, ila aliwashirikisha mabazazi wa mjini. Wakampa masharti. Ah bwana, acha masihara. Fredu na Abong'o walisema kwa pamoja. Mwisho alipelekwa hospitali. Zenge alimalizia mifano yake. Du, kwa hiyo alitoa taarabu? Abong'o alihoji. Umesema wewe, mimi nimesema alipelekwa hospitali. Yaliyomkuta anajua mwenyewe. Zenge wa Zenge alijibu. Fredu na Abong'o alicheka kwa furaha ya visa vile. Kwa nini umeniambia sasa? Abong'o alihoji tena. Na kukumbusha tu kuwa hapa upo Bongo Dar es Salaam. Kuanzia kahaba hadi ofisa wa jeshi, wote ni wajanja wa mjini. Zenge alifafanua. Oho, hilo lisikupe shida. Niko makini kama rasi na kiberiti cha gesi.
Abongo alijibu huku akiukaribia mlango. Usisahau Dar es Salaam imebeba jina la nchi kwa wizi wa kila aina. Zenge alimwambia tena. Abongo aligeuka na kumtizama Zenge wa Zenge. Alingoja Zenge wa Zenge amalizie alichotaka kusema. Kuna kifaa cha kukamata wezi kilihesabu wezi nchi zaidi ya 5. Kilipoletwa Dar es Salaam kifaa chenyewe kiliibiwa baada ya dakika 5 tu. Hatari sana. Fredu na Abongo waliangua kicheko tena kikubwa kweli kweli kwa kusikia kisa kile. Haya bwana, Abongo aliaga huku akicheka. Abongo hakujua kwa nini Kamishna Zenge wa Zenge amempa mifano iliyoendana, japo angelijua nia ya kupewa ujumbe ule asingeenda kufanya alichotaka kufanya, ambacho Zenge alikihisi bila kuwa na uhakika nacho. Baada ya Abongo kuondoka ndani ya ofisi, Fredu na Zenge walitazamana, lakini hakuna aliyesema lolote kuhusu yeye. Vijana wanakuja, nadhani tupate chakula hapo nje, Kamishna Zenge wa Zenge alimwambia Fred Obia, kamanda kutoka nchi ya Uganda. Abongo baada ya kutoka ofisini alikutana na Odele akimgoja nje kama walivyokuwa wamekubaliana. Vipi, mipango inaendaje? Abongo alimuuliza Odele Kennedy wakati alipokaa kwenye kiti ndani ya gari. Nadhani matokeo umekwisha yapata. Obi tayari ameingia mikononi mwa Sadu. Pia hujuma ilifanikiwa vizuri, Odele alijibu wakati wakiendelea kuongea yao, simu ya Abongo iliita. Abongo alitoa na kutizama. Alikunja uso wake, alimtizama Odele, kisha alipokea. Hakuongea, badala yake alikaa kimya, alimsikiliza mtu aliyekuwa akipiga simu ile. Sio afya sana Obi kushikiliwa na Al-Shabaab. Hatimaye aliongea na kunyamaza. Wale vigeugeu wakiona wana maslahi makubwa hawakawii kugeuka. Ukiweza muondoe kwao, Abongo alisema tena, kisha kusikiliza simu na ikakatwa. Oho, babu kapiga. Obi aliondolewa kwa kina Saduru, Abongo alimwambia Odele. Ila ataondolewa kwa hao jamaa. Babu ana mkono mrefu sana, Abongo alisema huku akikaa upande kwenye gari. Nipe mpango mpya, Abongo alimwambia Odele. Baada ya vijana kumtembelea Obi kabla hajaondoka, walianza kumfuatilia Honda. Mmegundua nini kwake? Ana mke na mtoto. Mke ni mwalimu Fedha Primary, mtoto naye yuko Fedha. Kwa hiyo wapo hapo wote, mama na mwana. Ndio. Sawa, endeleeni kumfahamu huyo bwana. Siku akileta za kuleta tunamziba mdomo. Lakini kikubwa tuondolewe wapambe wote wa dawa za kulevya hapa nchini kwake. Sawa. Tunaenda wapi wakati huu? Nipeleke Serena. Kuna mtu muhimu nahitaji kuonana naye. Odele aliwasha gari na kuanza safari kutoka hadi Serena Hoteli, Somalia. Wakati Obi anaondolewa kwenye ngome Al-Shabaab, tayari vikosi vya mahakama ya Kiislamu vilikuwa vinatoka katikati ya mji wa Maso Marib na kuja mji wa Oga kwa ajili ya kumpokea Obi. Nusu saa ilitosha kuwafikisha katika mji wa Oga na kumsubiri msafara wa gari mbili kutoka upande wa Kisimayu. Msafara uliombeba Obi uliwasili mji wa Oga salama kabisa. Kisha alifanyika makabidhiano na rasmi Obi alikuwa nchini ya kundi lingine tena na lenye msimamo mkali. Baada ya Obi kupandishwa kwenye gari la wanamigambo wale, alifunguliwa macho yake na alikutana na sura za Kisomali zikiwa zimependezeshwa na kanzu safi kila rangi. Lakini kila aliyemuona alikuwa ameshika bunduki ya kisasa kutoka Canada. Wakati akiendelea kuwatizama, kijana mmoja naye alikuwa akimtizama shingoni. Obi aligundua atizamwa kwa kuwa hakuwa Obi aligundua kutizamwa kule hakukuwa kwa heri. Naye alijitizama shingoni. Alikuwa na rozali yake ikiwa shingoni mwake. Lilikuwa ni kosa mbele ya wanamgambo wale wenye itikadi kali za kidini. Ghafla kijana yule aliruka kama nyani, kisha akavuta kwa nguvu mkufu ule uliokuwa na kidani cha msalaba. Ukakatika na kijana yule akautupa mbali, kisha alianza kumvumishia makundi sehemu mbalimbali za mwili wake. Obi alikuwa amefungwa mikono na miguu. Masikio yake yalizibwa, hivyo hakuweza kujitetea. Aliacha makonde yote yamwingie. Ndani ya dakika moja Obi alikuwa hatamaniki usoni, damu zilimvuja na upande wa jicho lake kulikuwa kumechanika. Kijana alirudi kukaa alipokuwa amekaa awali na hakusema kitu chochote. Obi alifungua tena macho yake, kisha safari hii ukawa mwanzo wa mateso mapya kwake. Rejea sasa. Berbera, Somalia.
Obi alibaki akitetemeka kwa hasira. Aligundua amefanyiwa hujuma baada ya kukumbuka vyema tukio la kukamatwa kwake. Kitu kimoja hakikuwa wazi kwake. Kama alihujumiwa, ni nani aliyemhujumu? Wakati gani na kwa sababu gani? Alijihoji maswali hayo kwa sababu ni yeye aliyeweka nguo zake mwenyewe kwenye begi lake na hakuona kadi yake ya bima. Pia kadi ile haikuwa karibu na nguo, kuna sehemu maalum huhifadhi. Ilitokaje? Ni swali alilojiuliza bila kupata majibu. Wale maafisa feki walijuaje kuna kadi mule? Walijuaje niko pale? Walijuaje jina langu? Obi aliendelea kujiuliza. Obi aliondolewa mawazoni na sauti ya kikohozi. Obi aligeuka upande ule alipokuwa yule mtu aliyemkuta pale ndani. Aliona mtu yule akiwa anamtizama. Hello, Obi aliita tena kwa mara nyingine. Mtu yule aliendelea kumtizama. Kisha akaongea kwa sauti hafifu sana. Ukitoka hapa salama, naomba uende kwenye hoteli ya Al Sharpton, chumba namba 20. Mtu yule alishindwa kumalizia kauli yake, akashikwa na kikohozi. Alikohoa kidogo kisha akatulia. Obi hakutaka mtu yule atulie, alihitaji kujua alichotaka kusema kuhusu chumba namba 20. We ni nani na kuna nini kwenye hicho chumba? Obi aliuliza kwa umakini mkubwa akiwa na lengo la kujua juu ya mtu yule na alichotaka kusema mtu yule. Obi alinyanyua tena kichwa chake na kumtizama Obi kisha akasema, kuna kipande cha sabuni juu ya sinki la kuogea, kichukue kipande hiko, alisema bwana yule. Obi aliguna kisha akajiuliza, kwa nini mtu huyu ananiambia hili jambo? Ananifahamu? Obi aliendelea kujiuliza kwa nini amemchagua yeye. Obi alimhoji, kwa nini umenichagua mimi? Nilikuona Lamada hoteli. Kuwepo kwako hapa ni kwa sababu nisioijua, hivyo sabuni hiyo inaweza kuwa muhimu zaidi, alijibu mtu yule huku akimtazama Obi kwa macho yaliyokata tamaa. Wewe Lamada hoteli ulikuwa unafanya nini? Obi alimhoji tena. Nilikuwa na wazungu wawili, nilikuwa ni mwenyeji wao. Walikuwa wanafanya nini hao wazungu? Walikuwa wananilipa tu, walihitaji niwapeleke sehemu mbalimbali ndani ya Mogadishu. Baadaye nilikuja nao huku na Jamaa hakumalizia kauli yake. Alianza kukohoa na mlango ulifunguliwa na kuingia watu wawili. Obi aliwafahamu wote. Walikuwa ni Isma na Bambi. Bambi alishtuka kumuona Obi pale. Rebu, Bambi alishangaa. Mnafahamiana? Isma naye alioji, akimtazama Obi kwa jicho la chuki. Huoni kavaa nguo zako? Bambi naye alimjibu Isma. Huyu ndiye aliyokuwa maisha yako? Bambi alimhoji Isma. Isma alitikisa kichwa kukubali. Usiniambie kwamba mtu aliyekusaidia unaweza kumfunga hapa ndani eti? Bambi aliendelea kumsuta kaka yake. Tatizo alidanganya yeye ni nani? Isma alijibu. Kwa hiyo unamjua kuliko anavyojijua? Bambi aliendelea kuuliza. Haina shida, nitamwachia, alijibu Isma kishingo upande. Fanya hivyo, lakini naomba huyu mwingine uniachie, na kazi naye bado, Bambi alimwambia Isma. Obi alishangaa. Kwanza ilionekana Bambi ana sauti kubwa kuliko Isma na hakujua ni kwa nini, lakini alijiuliza pia kuhusu Bambi. Alimchukua yule bwana ambaye tayari alishaanza kumpa siri juu ya jambo fulani. Lakini Obi alishindwa kumuelewa vyema Bambi. Hakuonekana kuwa mwanamke wa kawaida kabisa. Na mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe, share, kulike na kucomment katika chaneli zetu za Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Kurasa zote za kijamii tunapatikana kwa jina la Simulizi Club. Ni sauti yangu Leila Timboya ikikuburudisha na kukuelimisha. Wakati akiwaza hayo, Bambi na Isma alitoka nje ya chumba kile. Isma alimpenda sana Bambi ambaye alikuwa ni mdogo wake wa kuzaliwa kabisa. Baba yao alikuwa ni askari wa kabila la Isaac na aliuawa wakati wa mapambano na watu kutoka kabila la Dil. Baada ya kifo cha baba yake, Isma akachukua uongozi kwa vijana wa kabila lake, huku mdogo wake Bambi akiwa naye bega kwa bega kuhakikisha wanalinda mipaka ya kabila lao. Maagizo mengi yaliyotolewa na chifu wa kabila la Isaac ambaye alikuwa ni mzee wa makamo, Isma hakupenda namna dada yake alivyoonekana kumwamini Obi. Tena kwa muda mfupi sana, Isma alipanga jambo na aliamua kumshirikisha dada yake. Jioni tunaenda kumkomboa msaidizi wa chifu. Unaonaje nikimpa uhuru jamaa yako? Isma alimwambia Bambi. Bambi aligeuka.
na kumtizama kwa ghadhabu kidogo. Kwa hiyo kisha kuwa jamaa yangu tena, Bambi alisema. Hapana, sijamaanisha hivyo. Sawa. Kwa nini nataka ashiriki na hujamfahamu vizuri? Nitamfahamu Koko, sina sababu ya kumwacha hapa. Vipi kama ataleta fujo kwa vijana watakaobaki? Sina hakika kama unahofia hilo, ila unataka afe kwenye vita. Isma alizubaa kidogo, hakutegemea Bambi ajue dhamira yake mapema. Alichekesha kidogo, sio hivyo. Ila umemwona anavyopambana. Anaweza kutufaa kwa usiku wa leo. Sawa, mafanikio mema. Bambi alikubaliana na wazo la kaka yake, lakini kama alivyomwambia Isma ndivyo ilivyokuwa. Isma alikuwa anataka Obi afe. Hakupendezwa na mahusiano yaliyoanza kuchipua baina ya Obi na dada yake. Dhamira yake alitaka Obi auawe huko na alijiapiza kama hatokufa yeye mwenyewe atamuua na kuutupa mwili wake uliwe na kunguru. Lakini Mungu ni nani? Mungu si Isma wala Mungu si Bambi, na Mungu si Asumani. Hakujua mipango ya Mungu juu yake na Obi yajayo. Hakujua mipango ya Mungu juu yake na Obi huko kwenye yajayo. Hakuna aliyewahi kuyajua. Isma hakujua yajayo, Obi naye hakujua yajayo. Likabaki kuwa fumbo. Dar es Salaam, Tanzania. Honda alizidi kuhesabu nyumba katika mtaa ule. Aliamini lazima kuna nyumba yenye namba aliyokuwa anaitaka. Wakati akiwa amefika block 15 alisikia magari ya zimamoto yakipiga ving'ora kuelekea Simapabu. Honda aliachana sauti hizo na lengo lilibaki ni kutafuta block namba 8 ambayo aliamini utakuwa kwenye safu ya nyumba zilizopakana na Simapabu. Nyumba nyingi wakazi wake walikuwa kutoka nje wakishuhudia moto mkubwa ukiunguza Simapabu. Honda aliendelea kupitiwa na mawazo kadhaa akifikiria kile alichokikusudia dakika chache zilizopita. Nani aliyewatoa watu wengi vile kwenye ile pabu? Kwa nini awatoe? Anaficha nini kilichokuwa ndani ya pabu ile? Honda alijiwazia bila kupata jibu. Alibaki tu akitikisa kichwa. Yule mwanamke ni mke wangu kweli? Honda alijiuliza baada ya kumkumbuka mwanamke yule aliyemwona ndani ya pabu. Kama si Mama Jalali ni nani mwanamke yule? Na kaupata vipi mkoba mke wangu? Honda aliendelea kujiuliza huku akiwa amefika kwenye nyumba aliyohisi ndiyo nyumba iliyoandikwa block 8. Alitizama vyema nyumba ile kisha aliona namna haikuandikwa kama nyumba nyingine. Kwa nini? Hilo hakulijua. Honda alitaka kujidhihirishia. Alivuka nyumba ile na kwenda kusoma nyumba ya jirani ambayo iliandikwa block 6, ikiwa na maana zimevukwa namba 2, 8 na 7. Kwa nini? Hakukuwa na kumjibu. Honda alitizama kushoto na kulia. Hakuona mtu aikatiza. Alitaka kufanya jambo kwenye nyumba ile. Aliamini namba 8 kulingana na mfuatano ulivyokuwa. Alipiga hatua kuelekea kwenye nyumba hiyo iliyokuwa imezungushiwa ukuta mrefu. Honda alisita, kuna wazo jipya lilikichoma kichwa chake. Honda alimkumbuka Malkia wa Uswazi. Alimkumbuka Kitemo. Honda alikurupuka kama mbwa mwizi. Alianza kukimbia kuelekea Sinzamori ambako hakukuwa mbali na mtaa ule wenye majanga ya moto. Honda aliyakumbuka vyema maelekezo ya Chitemo. Licha ya kwamba ulikuwa ni usiku, lakini aliamini ataweza kufika nyumbani kwa Kitemo bila kuuliza. Hakujua ni kwa nini alimpa kipaumbele Kitemo, aka Malkia wa Uswazi, badala ile nyumba aliyokuwa ameitafuta kwa muda mrefu usiku ule. Honda alivuka barabara na kwenda mtaa ambao aliamini makazi ya Kitemo. Aliamini hivyo baada ya kuvuka kituo cha kujazia mafuta. Alitembea kidogo na kuingia mtaa mwingine ambako kulikuwa bado kumechangamka na muziki pamoja na hekaheka za watu. Bado ziliupendezesha mtaa huo. Honda alisogea kwa muuza mishkaki aliyekuwa kando ya barabara moja aliyokuwa anatoa huduma hadi wakati huo. Aliingiza mkono kwenye mfuko wake wa kushoto akatoa noti 1000 ndio alikutana nayo. Alichagua mshikaki mmoja na kuomba apashiwe. Honda alitegea watu wapungue ili aulize kwa uhuru zaidi. Mshikaki ulipashwa kisha alipewa na kuanza kushambulia. Alipomaliza alilipa na kujisogeza pembeni wakati muuzaji akijaribu kuhudumia wengine na akijikagua mfukoni ili atoe chenchi. Honda alitizama watu wawili waliokuwa wamesalia.
Alimfuata muuzaji ili achukue pesa yake iliyosalia, na wakati huo aliuliza kile kilichokuwa kimempeleka pale. Samahani bwana, namuulizia Malkia wa Uswazi. Oho, huyo amepita sasa hivi hapa, unamtaka? Ilikuwa ni jibu na swali juu. Na shida naye na kanielekeza kuja kwake. Lakini nimekwamia hapa baada ya salio kuniishia. Honda alidanganya. Oho, pita nyuma hiyo baa, nyumba ya pili ndo anapoishi, chumba cha kwanza tu. Jamaa alijibu huku akicheka. Asante kaka, ngoja niende sasa. Honda alishukuru huku akipiga hatua kuondoka. Kajipigie bwana, ila usilale bwana, muuzaji alimwambia Honda. Honda naye hakujibu kitu. Badala yake alisikitika kuona Kitemo ni maarufu mtaani kwake kwa biashara ya kuuza mwili wake. Honda alifuata maelekezo ya muuza mishikaki. Alivuka nyumba ya kwanza na kuingia nyumba ya pili. Kisha alisimama na kujaribu kuelewa mazingira ya pale ili hata akikumbwa na lolote aweze kujiokoa. Aliporidhika na mazingira, alipiga hatua kuelekea kwenye mlango aliohisi ndiyo alioelekezwa na muuza mishikaki. Kwenye chumba kile kulikuwa na mziki unalia kwa sauti kubwa. Hakukuwa kumefungwa kwa nje. Honda alijaribu kuusukuma lakini aligundua umefungwa kwa ndani. Aligonga kwa nguvu ili aliyeko ndani aweze kusikia kirahisi. Mara ya kwanza alivyogonga hakupata jibu. Alitulia kidogo na kugonga kwa mara nyingine, na alikaza mikono ili kishindo cha mgongaji kimfikie aliyoko ndani. Sauti ya redio ilipunguzwa lakini hakuna aliyesema kitu. Honda aligonga tena. Alisikia mabishano kwa sauti ya chini. Hapo alisogea pembeni ya mlango na kutulia, ndani kukawa kimya. Honda naye aliendelea kusubiri. Dakika mbili baadaye mlango ulifunguliwa na alitoka mwanaume akifunga vifungo vyake vya shati. Mwanaume yule alimtupia Honda jicho la wivu kisha aliendelea safari yake. Karibu mgeni. Sauti ya mwanamke yule ilisikika ikitokea ndani. Honda alitizama kila pande, aliporidhika na utulivu alisukuma mlango na kuingia ndani. Alipoingia ndani alijikuta akiganda kati kati ya chumba kama sanamu la michelini. Alitumbua macho yake kama kinyozi aliyekosea kunyoa kichwa cha mtu. Mwili wake ulisisimka, mapigo ya moyo yalianza kuchanganya kama radio iliyomeza uzi wa kaseti. Hii watoto 2000 hamjui, tunajua sisi wakongwe bwana, wahenga. Ya hizi redio za kaseti ndio tunazifahamu. Kama wewe ulitumia hizi redio za kaseti, hebu dondosha komenti yako hapo chini. Nini kilikuvutia kwenye hizi redio? Honda alikuwa anaushuhudia upendeleo wa Mungu kwa baadhi ya viumbe wake. Alikuwa anatizama umbo safi la mwanamke asiye na nguo hata mmoja mwilini mwake. Umbo lililojitenga na kufanya kila kiungo kikae peke yake. Alitizama ngozi nzuri ya Kiafrika. Honda alikuwa anamtizama Kitemo maarufu kama Malkia wa Uswazi. Kitemo alikuwa amempa mgongo Honda. Alikuwa anajiweka sawa nywele zake zilizokuwa timtim baada ya shughuli isiyo rasmi kwenye uwanja wa tabu za kikubwa. Honda alibaki kama zezeta, alishindwa la kuongea. Kitemo aligeuka kwa mbwembwe huku akiyatikisa makalio yake kwa namna ya ajabu kabisa. Honda alimeza mate ya uroho. Wakati yeye akimeza mate, Kitemo alikuwa anashtuka kumuona pale. Wewe umefuata nini hapa? Kitemo aliuliza huku akiweka uso wa mashaka. Honda alibabaika kujibu. Usitake kuniambia umekuja kwa ajili yangu. Kitemo aliongea tena. Kwa nini? Unahisi sijaja kwa ajili yako? Honda naye alihoji. Ulifuata nini Simapabu? Kitemo alihoji huku akikaa kitandani. Nilikuja kulewa pombe, pia kutafuta huduma yako. Sasa mbona ulibadilika na kuanza kukagua vyumba? Nilinogewa na binti niliyemuona akikatiza mbele yangu, nikatamanika. Kitemo aliguna huku akimtizama Honda kwa mashaka. Honda naye alimtizama kwa macho ya kiulizo. Mbona uliondoka sasa? Honda alianzisha mazungumzo. Tafadhali niambie umefuata nini hapa kwangu. Usitaki kuniambia wateja wako wote huwa unawaambia hivyo. Wewe sio mteja najua. Umejuaje kuwa mimi sio mteja? Honda aliuliza huku akisimama na kuchukua kanga iliyotundikwa kwenye kamba ya chandarua na kumtupia. Kitemo alichukua na kujistiri mwili wake huku akiwa bado ana mashaka na ujio wa Honda pale ndani. Unaonekana wewe sio mtu mzuri kabisa. Kitemo aliendelea kumshutumu Honda. Honda alicheka kidogo kisha alisema, sio kweli. Mimi ni mtu mwema tu na hupaswi kuwa na shaka na mimi. Naomba nikuulize. Kitemo alimwambia Honda.
Honda naye alitikisa kichwa kukubaliana na swali. Wewe ni ofisa wa polisi? Honda tabasamu kisha naye akauliza bila kumjibu. Unaona fanana na ofisa? Kwa nini umeniuliza hivyo? Yalikuwa ni maswali mawili ambayo Honda alimuuliza Kitemo. Kitemo akafikiria kidogo kisha akamjibu. Huonekani kuwa askari, lakini kwa nini meneja alikuogopa? Kitemo alijibu kwa kuuliza swali. Aliniogopa? Honda aliuliza kwa hamu ya kutaka kujua. Ndiyo, kivipi sasa? Wakati natoka nilikutana naye kwenye ule mlango tulioingilia. Alinikaripia sana kwa kuvunja utaratibu wetu. Utaratibu gani mliokuwa nao? Huwa tunapitisha wateja wote pale kaunta, na akiridhika kuturuhusu, asiporidhika ukataa gesti yake kutumika. Sasa kwa nini hukunipitisha? Nilipagawa na uzuri wako, Kitemo alijibu huku akiona aibu na kutazama chini. Honda alicheka kicheko kidogo. Kwani na wewe huwa unapenda? Honda alimuuliza. Unahisi sipendi kwa sababu najiuza? Moyo ninao, lazima mshipa wa hisia ushtuke, Kitemo alijibu tena huku akishika midomo yake kuzuia tabasamu lake maridhawa lisionekane. Honda alimtizama Kitemo, aliona alikuwa anamaanisha alichokisema. Lakini huo haukuwa wakati wake, hata ungelikuwa ni wakati wake isingewezekana kwa sababu ana familia tayari. Honda aliona kuna pahali hajapaelewa na ni sehemu muhimu sana kwake. Meneja alikwambia nini mbali na kukaripia? Honda alioji huku akikaa kwa makini kwenye ukingo wa kitanda. Alinifukuza nirudi nyumbani, lakini wakati natoka nilisikia akitangaza baa kufungwa kwa sababu maalum, Kitemo alijibu. Kwa hiyo aliodai chenchi na aliodaiwa pombe ilikuwaje? Nadhani aliwaacha na yeye aliachua chenchi, maana agizo litekelezwa haraka sana, Kitemo alijibu kisha alimuuliza Honda. Kwa nini meneja alikuogopa? Sijui kwa nini. Sijui kwa nini hata mimi. Kwani anaitwa nani meneja wako? Anaitwa... Kitemo alinyamaza baada ya mlango kugongwa. Honda alimtizama Kitemo ambaye hakuwa na wasiwasi wowote ule. Nani? Kitemo aliuliza. Diga hapa, alijibu mgongaji. Kitemo alimtizama Honda. Honda naye aliuliza baada ya kutazama kwa jicho fulani la taarifa. Mteja. Kitemo alitikisa kichwa kukubali. Honda aliingiza mkono mfukoni na kutoka na kibunda cha pesa ya Kitanzania. Kisha alihesabu noti 6 za 10,000 na kumpa Kitemo. Zilizosalia alirejesha mfukoni. Kitemo alipokea huku akichekacheka. Alielewa Honda alitaka nini. Nenda uje kesho bwana, alimwambia mtu aliyekuwa anagonga mlango. Yule naye aliitikia kwa unyonge na kuondoka. Nasubiri unijibu Malkia. Honda alirejesha mjadala baada ya kuona ukimya umetawala. Anaitwa Kado. Anaishi wapi? Block namba 8 karibu na Simapabu. Honda alihisi hajasikia vizuri. Umesema anaishi block 8? Ndiyo, anaishi hapo. Honda alifikiria kidogo kisha aliuliza tena. Uliniambia kuwa unalipwa na meneja sio? Ndiyo, huwa anatulipa na kutupeleka kwa wazungu ama wageni wake wa kila wiki. Na Honda akumaliza swali lake, mlango uligongwa tena, na safari hii haukugongwa kwa pupa, bali uligongwa kwa utaratibu maalum. Haraka Obi alitambua hiyo ni ishara fulani. Alipomtazama Kitemo alikuwa na hekaheka za kuvaa nguo na dhahiri waka ulimpata. Huyo nani? Nadhani bosi wangu ananiita. Bosi wako yupi? Na huwa anakuita usiku kama huu? Honda alioji huku akisimama. Alihisi kuna kitu hakiko sawa. Hajawahi kuja usiku, ila ndio ugongaji wake, Kitemo alijibu huku akijitupia kanga kifuani kwake na kutoka. Na mpenzi msikilizaji, kipi kiliendelea? Nini kilijiri? Tukutane katika sehemu inayofuata ili ujue kipi kiliendelea. Ulikuwa nami Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club.